Seneta Ledama Olekina anayehudumu kama kinara wa wachache katika seneti ameibua shutuma kali dhidi ya mtindo wa uongozi wa utawala wa Rais Ruto. Katika matamshi makali, Seneta Olekina alishutumu serikali kwa kutanguliza hatua za juu juu badala ya maendeleo makubwa, akilaani kile anachokiona kama mwelekeo wa kutanguliza mbele kero za utangazaji badala ya utawala wenye maana. Kwa mujibu wa chapisho mtandaoni wa Citizen TV Kenya, Ledama Olekina, Minority Whip, Senate: "This government needs to move away from the culture of launching things to get praise and be seen as doing something when they are not. They are launching and relaunching projects done by Uhuru, and at this rate, they might even launch projects done by Moi." Olekina alielezea kuchoshwa na kile anachokichukulia kama mtindo wa kuzindua na kuzindua upya miradi iliyoanzishwa na tawala zilizopita, ikiwa ni pamoja na ile iliyotekelezwa wakati wa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Alienda mbali na kupendekeza kwamba ikiwa mtindo huo utaendelea, serikali ya sasa inaweza hata kuamua kuzindua miradi kutoka kwa tawala zilizopita, zikiwemo za rais wa zamani Moi. Matamshi ya seneta huyo yanadhihirisha hisia pana zaidi za kukatishwa tamaa na mwelekeo wa uongozi wa nchi, kwa kuangazia kile anachokiona kama ukosefu wa uhalisi na dhamira ya kweli ya maendeleo. Maoni ya Olekina yanahusiana na wale wanaohisi kuwa hatua za serikali zinahusu macho zaidi kuliko matokeo yanayoonekana. Zaidi ya hayo, Olekina alitaja mtindo wa uongozi wa Rais Ruto kama aibu, akidokeza kuwa haukidhi matarajio yaliyowekwa kwa afisi ya juu zaidi nchini. Uhakiki wake unatumika kama ukumbusho wa uwajibikaji unaotarajiwa kutoka kwa viongozi na wajibu wa kutawala kwa uadilifu na ufanisi. Wakati taifa likikabiliana na masuala muhimu kuanzia kufufua uchumi hadi uwiano wa kijamii, ukosoaji wa Seneta Olekina unatumika kama mwito wa kuchukua hatua kwa serikali kutanguliza hatua muhimu badala ya ishara tu. Iwapo matamshi yake yataleta mabadiliko yanayoonekana katika utawala bado haijaonekana, lakini bila shaka yanachangia mazungumzo yanayoendelea kuhusu hali ya uongozi nchini Kenya na matarajio ya raia wake. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukrani kwa kutazama.